Mtu mmoja niliona wakizungumza kisa hiki, alikuwa anafanya kazi kwenye kiwanda cha kusindika nyama, na kila mara akipita alikuwa anamsalimia mlinzi getini na kumtakia baraka, akitoka pia anamuaga kwamba naondoka. Lakini siku hiyo akiwa anafanya kazi ndani ya kiwanda, akaenda kwenye cold room, akienda kukagua kama nyama zimepakiwa vizuri, na cold room lao ni likubwa kama hili kanisa. Wakati akiwa humo ndani kwenye cold room, muda wa kazi ukafika, kwa hiyo watu waka switch off, wanafunga milango. Na mamilango ya huko wanatumia remote control na wanafunga kwa password. Kwa hiyo waka close, wakafunga mlango. Na yule mama alikuwa ni mama, yuko ndani ya kwenye room ya cold room. Na unajua cold room ni kwenye barafu, yani ni kama ushaenda kwenye friji au mochwari hivyo tuseme. Kwa hiyo akaanza kuganda, anaanza kuganda, anaanza kuganda, roho inatoka hivyo, unaiona inaanzia kwenye kidole cha mguuni inapanda hiyo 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 hiyo, ndio naondoka. Akiwa katika hatua za mwisho kabisa, karibu anakufa, akashangaa kwamba mlinzi akaja, ambaye ni mlinzi wa getini, akaja mpaka kwenye cold room, akaja akatafuta wale wanaotunza milango. Baadaye kabisa akahakikisha kwamba amemfungulia. Bahati nzuri alikuwa na password kwa sababu ya security, akafungua akaingia ndani na akamkuta yule mama nusura ya kufa. Na alipotoka akamtoa nje, peleka kwenye huduma ya kwanza haraka kwa ambulance na kumhudumia. Baadaye yule mama alimuuliza, ulikuja kufuata nini huku kwenye cold room na sio kawaida? Akasema, nilikuja kwa sababu kila siku ukiingia getini unanisalimia na wakati wa kutoka huwa unaniaga, lakini leo hujaniaga. Ninyi ambao mnapiga trinted huko kwenye wizara, mashirika, na unaona wale walinzi pale mlangoni kama hawana maana kwako, tangu leo uokoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kaambia ni kwa vile huwa unaniaga na leo haujaniaga na nikakutafuta kila mahali, mwisho nikasema bila shaka niangalie na huku cold room. Kwa hiyo alipokuja akamkuta akiwa katika mazingira haya. Kuna watu ambao maishani mwenu mnadharau watu. Hiyo ndio shida kubwa. Mtakuja kufa sio siku zenu. Kwa hiyo naomba umheshimu kila mtu na kila mahali ambako unakaa. Tumsifu Yesu Kristo.